Wiki iliyopita tulikuwa Kahama, na Kahama ilikuwa ni tukio fulani la kiburudani, ilikuwa kuna matukio mengi sana yanaendelea. Lakini kati ya matukio hayo kuna tukio ambalo tuliliweza kulipata la kijana mmoja mjasiriamali ambaye ni dereva mikokoteni ambaye alikuwa anaendesha mikokoteni ili apate mtaji kwa ajili ya kufungua biashara kubwa. Lakini kitu ambacho kilikuwa kidogo kimetushangaza ni mzigo mkubwa sana ambao anaubeba na kuweza kujitafutia kipato. Tumezungumza naye mambo mengi sana, lakini ile interview tumeiposti siku ya leo, na kijana katika maongezi yetu tulizungumza vitu vingi sana, na akawa anasema katika maisha yake ama harakati zake za kutafuta mtaji kupitia mkokoteni wake ameweza kukusanya 800,000 na malengo yake ni kukusanya 1,300,000 ili aachane na kazi hiyo aanze kazi mpya. Baada ya kuposti interview hiyo kupitia Bongo 5, kuna wasamaria mwema mmoja ambaye ni Mtanzania huyu, lakini anafanya biashara zake Uganda. Akaona ile interview na akawa amevutiwa sana, akaamua anataka kumsaidia yule kijana. Akasema, akatupigia simu ofisini akasema kwamba ataungana nasi kumchangia yule kijana ili aache biashara ile ama aongeze pale ambapo alikuwa anapahitaji, afungue biashara kubwa sana. Sasa nikasema ni habari njema sana kwetu kama tulifanya jambo kama hilo na limezaa matunda kwa ajili ya kumsaidia yule kijana anaitwa Form 4, ni jambo jema sana. Sasa nataka niungane na ndugu yetu kutoka Uganda ambaye amemsaidia huyu kijana Form 4 kutoka kule Kahama. Kaka, mambo vipi?
Inakuwaje?
Safi, mzima wewe?
Namshukuru Mungu hapa Dar es Salaam.
Uganda kunasemaje huko?
Uganda leo palikuwa na hali ya hewa ya mvua kidogo, lakini tuko salama.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana. La kwanza tuliona comment yako kwenye ile post ambayo tumempost yule kijana ambaye anahangaika huku na kule kutafuta mtaji, na ukasema utamsaidia kile kiasi ambacho anachokihitaji cha shilingi 500,000, na bahati nzuri umewasiliana na sisi na kweli pesa umeweza kuituma. Kwanza hebu tuambie namna gani umeguswa na kijana wa namna ile?
Hapana, mimi ni kijana kama kijana mwingine. Kiona mtu amemaliza shule na anajishughulisha kwa mazingira kama hayo, anahitaji msaada. Hawa watu wakusaidia. Kuna baadhi ya watu wanaamua kufanya shortcut, kuibia watu wengine, kufanya kazi ambazo sizo. Niliguswa kwa namna ile kwamba kama akipata na amezamiria, naamini Mungu atamsaidia. So niliona kama uwezekano wa kumsaidia upo, bora utoe sadaka kwa mtu anayefanya kazi kuliko kumpa pesa mtu aliyekaa nyumbani. Na ndio maana nimemsaidia.
Okay.
Yeah.
Una wito gani sasa kwa vijana labda, na kwa sababu tunajua wewe pia ni kijana na umechakarika, sio una kingi sana, lakini hicho kidogo ulichokuwa nacho ukaona ushare na mwenzako. Unawaambia nini sasa kwa vijana ambao wapo mtaani pia wana uwezo wa kufanya kazi lakini wanaangalia, wanachagua kazi?
Kikubwa tusichague kazi, tusichague kazi. Kazi yoyote ukifanya kwa moyo, ukamtanguliza Mungu, utafanikiwa. Usichague kazi. Yeah.
Na kijana Form 4 una ujumbe gani kwake? Kwa sababu nadhani nitampigia simu hapa pia tutaongea naye, lakini una ujumbe gani kwake sasa, kwa sababu anaenda kuanza safari yake ya biashara na alikuwa anatafuta mtaji?
Kitu cha kwanza ni dhamira alionayo kutoka moyoni. Akisimamia hiyo dhamira, Mungu atamsaidia. At least yeye amefika form 4, mimi darasa la 7. Yeye form 4, mimi darasa la 7, lakini nimeguswa kumsaidia. Yeah. Ni dhamira alionayo moyoni mwake. Kama akisimamia atatoboa tu, atatoboa.
Okay.
Yeah.
Okay. Shukrani sana kaka, tumepokea 500,000. Sasa tunaomba tumpigie Form 4 ili tuzungumze naye, tumwambie, alafu na tunamtumia hela.
Okay, hamna shida. Asante sana.
Shukrani sana kaka, uendelee kuguswa na mambo yote ambayo yanatokea Tanzania na vijana wote. Lakini kikubwa zaidi tunashukuru sana kwa kuiamini Bongo 5 na mpaka kuweza kufikia hii hatua, kwa sababu ningekuwa ni sehemu nyingine tumeona nadhani ingekuwa pia ni ngumu, lakini mpaka umeamua kuchanga na kutuma 500,000 kwa ajili ya huyu kijana, ni umetuamini sana.
Yeah, ni kweli. Asanteni pia. Asanteni, muendelee kuwaelimisha vijana kama hivi. Bila nyinyi mimi nisingemuona.
Sasa mtazamaji wa Bongo 5 TV, tunampigia kijana Form 4 kumweleza hii habari njema na tumtumie pesa yake 500,000 ambayo kama unavyoiona hapa kutoka hapa tunamtumia, lakini nadhani taarifa hii ni vyema imfikie. Form 4, mambo ni aje?
Safi.
Kwema kabisa.
Salama.
Nadhani nilikuambia kwamba kuna msamaria mwema amejitokeza kukusaidia
Sawa sawa.
kukuongezea sehemu ya pesa ulikuwa unahitaji ili uweze kufungua biashara kama tulivyozungumza katika kipindi chetu kilichopita. Na okay, sasa nimekwambia anatuma 500,000 na ameshatuma tayari, kwa hiyo inabidi nikutumie.
Sawa. Sawa sawa.
Kwanza unajisikiaje kwenye hilo? Unajisikiaje?
Nashukuru sana.
Unalipi la kumwambia?
Namwambia nashukuru sana, asante sana.
Okay. Sasa unahisi ndoto yako ile ambayo ulikuwa unaifikiria inaenda kutimia? Ukipokea tu hii hela sasa unaenda rasmi kuanza biashara ama bado utakuwa unasubiria subiria kidogo ujazejezie?
Nikipokea hela nitapiga piga kazi kidogo, hapo baadaye sasa nitaacha baadaye.
Okay.